Wafanye biashara mahali kuna heshima, kuna maji, kuna usafi, kuna stima, ndio tuweze kusukuma mambo yetu kwenda mbele. Nilikuwa vile vile hapa Alupe kwa university kwa mambo ya hostels. Nataka niwatangazie ndugu zangu watu wa Busia ya kwamba tumewapatia pesa bilioni 3.6 ya kujenga hostels ya watoto wetu 6,000, wale wako university, wale wako KMTC, wale wako TVET, kwa sababu kupitia kwa program ya housing tunataka tuhakikishe kwamba watoto wetu katika ma university wanaendesha elimu yao mahali kuna usafi na mahali ambapo panatoshana. Na shughuli zile zingine zote ambazo tunashirikiana na hawa viongozi wenu. Nataka nimshukuru gavana wenu na hawa wabunge wote kwa sababu ya ushirika wao. Nilikuwa hapa kuanzisha stadium ya hapa. Tunajenga stadium 32 Kenya mzima kwa sababu vijana wetu na nchi, taifa letu linajulikana sana as a sporting nation. Siku hizi ndugu zetu wa hapa Uganda pia wanajaribu kidogo kidogo kwa mambo ya riadha, lakini bado. Lakini we are encouraging them waendelee. Lakini saa zingine mimi nauliza hawa watu ambao wanashinda Olympic ama mahali ingine wanasemekana wanatoka Uganda. Kweli wanatoka Uganda hiyo watu? Ama ni watu wa Kenya ambao wameelekea tuko? Ama ni madugu zetu wa huko? Si ndio? Lakini vile naibu wa rais wa kutoka Uganda amesema sisi ni watu moja na sisi ni ndugu moja. And we are one community, the East African community, and therefore we are one people with a common destiny. Mimi vile vile nataka niseme nikiwa hapa, nawashukuru sana na nataka nimweleze askofu wetu mpya. Mimi natambua ushirika wa makanisa zetu na serikali kwa mambo ya afya. We are grateful with the partnership between the church and the state, especially on matters education and health. Wakati nilichaguliwa, nilisema tutabadilisha afya na tutafanya afya isiwe ni starehe ya watu matajiri ama wako na kazi ama wako na uwezo, lakini afya iwe ni haki ya kila Mkenya. And that is why we are rolling out universal health coverage. Leo katika taifa letu la Kenya watu milioni 32 wamejiandikisha. Hapa Busia watu 445,000 wamejiandikisha. Almost 50% of the people in this county are now registered in SHA. In the last 1.5 years, tumelipa 1.25 billion shillings to this county katika mahospitali zenu hapa. Ile nawauliza wale ambao hamjajiandikisha, mjisajili, ndio tuweze kuwa na uwezo ya kupanga madaktari wapatikane wa kutosha, equipment ya kuwatibu ipatikane ya kutosha, na madawa pia ipatikane ya kutosha. Wiki hii vile nilitangaza ya kwamba wale wauguzi 7,500 ambao walikuwa wanafanya kazi under universal health coverage na walikuwa wanafanya kazi ya kandarasi, nikasema wakuwe confirmed, wawe permanent and pensionable, ili waweze kutusaidia kuendesha mambo yetu ya afya kama wale wafanyikazi wengine wote.
Na vile vile tutaendelea kushirikiana na counties. Mimi namuuliza rafiki yangu Paul Otuoma, tuko na equipment. Mimi niliwatangazia ya kwamba tuko na mpango mpya ambayo tunaweza kuweka equipment kwa hospitali zetu bila ya kulipia hizo equipment, itakuwa inalipwa na SHA wakati inatumika kwa matibabu ya wananchi. Therefore, good governor and your county, you can have equipment of up to 1.5 billion shillings to supply to your hospitals so that you can better treat the people of Busia County, and you don't have to pay for those equipment because we shall net off using SHA as we treat the citizens of our nation. So muko na uhuru hiyo. I know mumechukua equipment kidogo, I think almost 100 million, but there is still room for you to get more equipment, ndio tuweze kufikisha matibabu na iwe ni matibabu ambayo inapatikana katika hali ambayo kila Mkenya anapata matibabu ya hali ya juu. Kwa hivyo leo ni siku ya muhimu. And I want to tell my good bishop, your hospital facilities here, we are going to work together with you. This month alone, we have released 12 billion shillings to our hospitals. Pesa ambayo ilikuwa inapatikana in 6 months under NHIF, today we are giving out in 1 month. That is how we have transformed that space. Na bado tunaendelea kuchapa msasa ndio we make sure that health is delivered in the best way possible. Hapa Busia vile vile, mbali na masoko tunajenga, mbali na hostels, tuko na affordable housing, tuko na mambo yale mengine yote, na mimi nitarudi hapa Busia vile nimesema kwa shughuli hiyo ingine. Leo tumekuja hapa kanisani and I want to congratulate my good brother Bishop Vitalis and to assure you that these leaders here will work with you. My government and the people of this county will work with you as we build this nation together. And I agree that peace is not negotiable. All of us, irrespective of who we are, our persuasion, our political leaning, whatever it is that we believe in, we must have a peaceful nation. I want to assure you as the people of Kenya that we will have peaceful elections next year. Tutakuwa na uchaguzi wa amani mwaka ujao, kwa sababu elections come and go. This nation must remain firm and united and stable. Kwa hivyo we are going to do everything possible to make sure that this nation is stable. Tulikuwa na mchanganyiko kidogo hapo nyuma wakati mambo ya uhalifu ilizidi na hatukukubaliana kama taifa hii uhalifu tutakabiliana nayo namna gani, kwa sababu mara tulikuwa tunawaita hawa ambao wanaleta fujo, wanachoma mali ya watu, wanaharibu biashara ya watu, tunasema hawa watu wasiguzwe, ni watoto wetu. Lakini tumeona ile hasara inapatikana, sababu wamegraduate sasa kutoka maandamano, wamekuja wakakuwa goons, wanaleta fujo kila mahali. So tumekubaliana hawa goons tuwashughulikie wote. Hakuna mtu ataruhusiwa kuendesha uhalifu na kuharibu amani katika taifa letu la Kenya. Kila kiongozi apatiwe nafasi ya kujieleza. Wale wenye wako na ajenda waeleze ajenda zao.
Wale wako na mpango waeleze mipango yao, wale wako na sera waeleze sera zao. Hata wale hawana mpango, hawana sera, hawana agenda pia wapate nafasi ya kuzungumza, no problem. Lakini sote tuhakikishe ya kwamba tuko na amani. That is what we must do. And that is going to be the position of the government of Kenya that I lead. Kwa hivyo tuendelee namna hiyo na tushughulike na mambo ya maendeleo na umoja wa taifa letu la Kenya. That is our commitment. Kwa hivyo kuna mambo mtu anaitwa fulani hapo, huyu chairman alinieleza hapo, aliniambia mnajenga kanisa hapa, hii kanisa, si ndio? Na ndio mahali askofu wetu atakuwa na hudumu kutoka pale. Unajua mimi nimejulikana sana kwa kufanya hii maneno ya kanisa, lakini saa zingine inaingiza mimi kwa tabu. Saa zingine nikijenga kanisa mahali pengine mimi nalaumiwa. We, mbona umekuja kujenga kanisa? Sasa sijui nikijenga hii yenu nitalaumiwa, sijui nitapata hasara. Eh? Nataka ruhusa yenu jameni. Mnasema tujenge hii kanisa ama itaniletea matatizo? Mnasema tujenge? Okay. Bas, wewe bwana chairman, nimepima hiyo mahali, nikikupatia milioni 10 utamaliza hiyo kanisa. So nitakutumania. Alafu hiyo shughuli ingine, I want to nikupatie wasia kidogo, my brother Bishop. You are younger than me kidogo kwa umri. I can give you some advice. Hapo umesikia hawa watu wakisema pale ujenge facility ambayo inaweza kukusaidia kupata mapato, hiyo income generation.